Asubuhi asubuhi kelele sister.
Asubuhi. Ah.
Mimi nimelala nimejichokea, wewe ni kelele tu. Kwanza mzee yuko wapi?
Hayuko, si wajua leo siku ya mnada nkwenda na mkeo mnadani huko.
Na sister, chai ushapika?
Nani apike chai?
Eh.
Hakuna hata maji huko ndani.
Ah, hakuna maji bado ungechota maji sister, ndio waweka kelele mziki asubuhi. Sasa nini?
Mimi nimefanyishwa kazi hapa wiki nzima, nafanya kazi, napika kila kitu. Pia maji ni bebe.
Nilichota maji sister, mimi nimejichokea.
Mwenye hata nakohoa. Mwenye usikii kifua kinavyopiga.
Ah, sawa, leo kelele punguza. Ah, pole. Baridi naye.
Ah, sasa unkwenda kaa, mimi nafikiri utachukua mitungi ukateke maji.
Sister, mketi hapa. Afadhali mzee hayuko.
Kwa nini unasema hivyo?
Mama mdogo ameonaje?
Mimi mwenyewe simuelewi kama venye muelewi wewe.
Mama mdogo amenisinya eh. Hiyo mtumisha mzee.
Dhahiri huyo baba kidogo hizo kazi anazofanyishwa ni kidogo. Mimi nafanyishwa kazi juzi tu tunatoka kubumburushana hapa. Anibebesha maji, anioshesha vyombo. Asubuhi mbichi aje nibumburusa nimfanyie kazi.
Huyu mama.
Huyo huyo mamako. Nishachoka. Alafu nikuulize kaka. Hivyo mama una mpango gani na sababu mimi simuelewi toka nikuja hapa kwenye familia yetu amevuruga familia kabisa. Hivyo mpangaje kama mtoto wa kiume?
Sister, hata usijali. Dawa yake iko motoni.
Dawa gani?
Watu usijali, mama ukiwa sawa nitaja kuonyesha.
Ah, haya bana, maana mambo yameharibika kwenye familia yetu.
Yatakwisha sister yote hayo. Alafu wacha kuchukulia pesa ya maji, umletee jamaa maji auchote mitungi 10.
Ah, kweli kwa utakuwa umefanya jambo la heri, maana wewe ushachoka kubebeshwa maji.
Sawa sister.
Sasa huyo anaenda. Kwanza huyu naye sasa ndo ashanikimbia tayari. Sasa kaendapi? Ma! Ma! Ni kama pia kuna kuelewa. Nani huyo mwenye wachati naye? Wachekana na? Mimi siko kwenye kichekesho hapa.
Uko tayari?
Kwani wewe ukiniangalia unionaje? Yaani mimi kule na kungoja twende zetu nishajiandaa, wewe hapa unguja jibanza kipembeni wachati na mtu.
Tulia, nakuuliza uko tayari tuenzetu?
Kuwa tayari niko tayari, wachati na nani?
Kuna mtu alikuwa anamtumia ujumbe hapa kazi.
Nisaidie na hiyo simu nione.
Awachana nayo mke wangu.
Yaani mimi ninajitayarisha huku na kutafuta huku, wewe unguja jisunda huku atumia message nani?
Sio hivyo mke wangu, wewe unichukulia tofauti. Kuna message ambayo uko namtumia bosi wangu hapa kazini hapa. Mbona mke wangu uko hivyo lakini umeona nini?
Ujumbe na mimi nimeona kabisa je.
Haya, ngoja nikuoneshe umeona nini hapa wewe. Umeona nini hapa?
Wafuta, wafuta ndo anaonyesha wafuta. Wafuta umeona nini huko angalia huko.
Ah, shika simu angalie, shika simu angalie.
Sitaki, si ushafuta.
Twende zetu nayo mke wangu.
Twende wapi? Siendi, mtajua mwenyewe. Siendi shaka hii.
Hivi mambo yako ni hao hao kila siku. Bwana kaka, mimi toka juzi nakupigia simu lakini sikupati bana.
Ah, simu yangu iliharibika toka juzi na sijapeleka kwa fundi mpaka sasa.
Basi umekosa uhondo kaka.
Ehe.
Bwana, ninapata shemeji yako mtoto kweli.
Ehe. Ah, anatokea wapi huyu?
Kwa jinsi alivyonieleza yasema kwamba yatokea pale kwa mzee Rama, eneo la Maganda lile.
Kwa mzee Rama. Anakaaje mtoto?
Huyo mtoto yani jinsi nilivyomuona kwa mara ya kwanza, mweupe, mnene, alafu mfupi kidogo, yani mtoto safi.
Kwa sababu mimi ninavyojua pale kwa mzee Rama mtoto mwenye uko pale ni mmoja tu, dada KJ. Na huyo ni mwembamba mweusi mrefu. Unavyoniambia kibonge sijui mweupe. Ah, bana.
Mbona unataka kunitatiza? Mimi ninakuelezea kwamba mfupi, mnene, mweupe. Wewe niambia vipi brother?
Sasa ama wewe utakuwa umemfananisha na ule mke mdogo wa huyo mzee, kwa sababu huyo mzee juzi alioa mke mdogo baada ya kuwa mke wake amefariki.
Kwa hiyo utakumaanisha kwamba yule ni bibi ya mtu.
Bila shaka ni yeye, kwa sababu hakuna mtoto mwingine zaidi ya huyu mwenye nilikuwa nimekueleza mimi.
Ah. Wewe labda unaongea mawenge wenge tu, wewe sikia bwana. Mimi yule mtoto angalia, nitaenda tutakutana naye kwa mara ya kwanza. Lakini hii mara ya pili lazima nikuchukue nikupeleke ili wewe usahihishe. Si unajua vitu vyangu lazima usahihishe kaka.
Ni sawa. Hapo utakuwa umefanya vizuri kwa sababu kama ni ile familia mimi naijua vizuri kabisa.
Eh? Au sio?
Nimechoka, wacha nimalizie hii kitalu changu nende zangu nyumbani.
Kwani huyu mama anafanya nini hapo shambani kwetu? Kwani huyu mama amevuka mpaka? Ah, wacha niende nimuoneshe. Maana amezoea huyu mama. Unafanya nini hapo wewe mama? Ni nini wewe? Unavuka mpaka? Wewe mama umezidi wewe.
Nimezidi nini? Nimezidi nini?
Mbona umevuka mpaka unalima kwetu?
Mpaka wako uko wapi wewe? Kwani wewe mpaka wako unjue uko wapi?
Eh, mama hapa ni kwetu.
Yaani wewe wanitafuta, baba yako alinitafuta akashindwa, sana wewe ndio umeanza vituko.
Sasa mama usinitajie stori za baba. Umevuka mpaka kutoka huku umekuja mpaka huku kwetu. Mama nakwambiaje? Huyo sio baba, huyo ni mimi. Utanitambua mimi ni nani mama? Mama mimi sishindwi, sishindi. Mimi utanitambua mimi ni nani?
Ni nani? Wewe ni nani?
Mimi utanitambua mimi ni nani?
Oh, sawa basi mimi nitakujua na nisikiliza. Miritini kumejengwa police station ya kuweka watu wahalifu kama wewe. Upo.
Umepanda vimboga mboga mboga vyako hapa hivi. Eh, umeona mimi sijapanda, umeona uvuke uje ulime mpaka shamba yetu. Wewe mama vipi wewe? Si ndio?
Yaani wewe wanitafuta lakini utanipata. Na ukapiga vitu vyako kuja nitatiza. Maganda kuko, polisi imejengwa kwa ajili yenu naambia.
Ah, sasa mama hata ushanitoa mood ya kulima. Wacha niende zangu nyumbani, eh? Na nakuapia mama, leo haitaisha. Nitakufanyia kitu kibaya. Hautaisahau wewe mama. Haki ya Mungu wewe.
Nimejikaza kike lakini povu la nitoka. Maana yake ule mtoto atisha, kwanza ni mkorofi, tena ni mwana haramu. Sasa mimi cha msingi hapa niende kwa mzee wa mtaa, nikitoka kwa mzee wa mtaa niende Maganda police station nikaripoti. Sasa mimi cha msingi na cha mfereji, wacha nipite na hii njia pole pole huko pende pembeni asinione. Na yule mtoto ni mwana haramu fedhuli kama babake.
Ah, sorry. Hello?
Hello babe.
Yes, niambie.
Nimefika hapa kwenye kabro. Ni wapi? Kwenye geti nyeusi. Oh, niingie ndani.
Ingia ndani.
Ah, ni sawa.
Wewe shafika mtoto.
Baby huyo.
Umejifanya nazunguka kumbe uko hapa.
Mali ni hapa hapa karibu tu ni mambo.
Karibu gani huku? Poa. Poa.
Uko fresh. Karibu keti.
Asante. Oh.
Umechoka kwani?
Nimechoka mbali.
Mbali wapi? Mahali karibu tu hapa hivi.
Mahali padogo nizunguka.
Niambie lakini uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa pia.
Kukumisi tu mimi.
Acha wewe.
Kweli.
Lakini unishindi mimi walai.
Ah, wapi?
Kweli?
Ndio ulishinda.
Niambie utakunywa kinywaji gani?
Uko hapa?
Bado niko hapa bwana, kuna document nilikuwa natumana hapa. Na nikimaliza niende kazi vipi?
Kwa kuwa nakupenda, soda mimi kwangu sawa.
Soda? Mbona kitu kidogo, usiagizie kitu kingine, kitu kizuri ambacho kitakushibisha vizuri.
Ai babe, sina kinywaji, mimi nitaridhika.
Sawa basi, acha nikuagizie.
Fanta mimi kwangu tosha.
Waiter.
Thank you.
Asante.
Mama amejifua mazee. Mimi nashangaa ametoka kulima huko kwake anakuja anavuka mpaka anaanza kulima kwa mpaka wetu. Mazee nimedifuana naye hata karibu ni mchane chane mimi mazee.
Sasa ndugu yangu, mbona unafikia huko? Kwa sababu kumbuka mambo tushaongea na wakili wetu tukamalizana nayo. Sasa unapoenda unaelekea mpaka unataka kupigana yule mama.
Kiza mdogo wangu, wewe mwenyewe unauoga.
Sio uoga ndugu yangu. Kama mambo yako kwenye vyombo vya sheria, achana sheria ifuate mkondo wake.
Mambo ya huyu mwanamke mimi na akiendelea mwanangu mimi nitamchana chana, mimi nitampoteza bana.
Kama mambo yako kwenye vyombo vya sheria, achana sheria ifuate mkondo wake. Sasa wewe unapoleta mambo na kifua, utaleta hasira zingine hapa.
Mambo ya kisheria nini mwanangu? Mimi sipati mambo ya sheria bana. Tafuta sheria mpaka lini wewe? Ah.
Wewe ni sawa. Mimi kama hata ni zangu kazi, kama utakuwa na mambo mengine, utaniambia tutakuwa nimetoka kazi.
Wewe kwenda zako bana, shida yako ni hiyo tu.
Oi. Umesema umeingia hapa hapo kwa ndege ya bati? Ah, sasa nimefika hapo, nimefika. Ah, sawa. Ah, sasa hivi maana nataka nicheke evidence kali kama shule mzee yule. Ah, asante. Ah, sawa. Baby, mimi naona muda umekwenda sana. Situende zetu nyumbani baby.
Ni sawa, tunaweza kwenda.